Wanawake wengi ulimi. Na hata Mtume alipoulizwa lamma suila nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nara, kitu gani kitapeleka sana watu motoni? Akasemaje? Alfamu walfarj, ulimi na utupu. Ulimi. Kwa hivyo chunga ulimi wako. Ukienda kwenye maharusi, kwenye msiba, msalimia mtu, ukimaliza mkiongea ongea private mambo yako, msiongelee mtu, msisengenye. Ni dhambi kubwa sana kusengenya. Waqulna qawlan ma'rufa ni wasia wa pili wa Allah kwa wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasia wa tatu, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula. Ndugu zangu kina mama wa Kigali, tumesema hizi wasia sita Allah anawaambia wanawake wote duniani, sio? Anawaambia nani? Wake wa Mtume Muhammad. Wakishaambiwa wake wa Mtume Muhammad, ndio sasa wanawake wote lazima na wao wafanye hivyo. Lakini kwa pale Allah alikuwa akiwasemesha wake wa Mtume Muhammad. Wasia watatu anawaambiaje? Waqarna fi buyutikunna, tulieni, kaeni katika majumba yenu. Mwanamke haruhusiwi kutoka toka sana. Mtume anasema mwanamke akitoka, sheitani anamfuata nyuma, kashika na bendera yake, anapiga na ngoma, yuko na mwanamke. Mwanamke anatakiwa atulie nyumbani kwake. Ikiwa iko dharura, anataka kuswali msikitini, mume wake kamruhusu aende. Anataka kwenda kusoma madrasa, kusikiliza dini, mume wake kamruhusu aende. Anataka kwenda hospitali, mume wake kamruhusu aende. Anataka kwenda harusi, mume wake kamruhusu aende. Anataka kwenda msiba, aende. Lakini hamna dharura, bora afanye nini? Akae nyumbani kwake. Allah anawaambia wake wa Mtume Muhammad, kina Bibi Aisha, kina Khadija, kina Hafsa, kina Sauda, kina Zainab bintu Jahash, kuna kina Safiya, kina Ummu Salama, kuna Maimuna, wote wanawake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqarna fi buyutikunna, kaeni katika majumba yenu. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, msipende kutoka toka sana kama wanawake wa zama za kijahilia. Kwa nini? Mwanamke ikiwa dharura hakuna, inapendeza akae nyumbani kwake. Kwa nini? Kwa sababu nje kuna mafisi. Unajua fisi? Yule mnyama anayekula wanyama wenzake. Mwanamke ana thamani, mwanamke ni almas, mwanamke ni lulu katika Uislamu. Hatakiwi kuonekana onekana kila wakati. Kama hajaolewa asitoke bila ruhusa baba yake na mama yake, na wakimwambia usitoke anakaa. Na mwanamke kaolewa asitoke jamani bila ya ruhusa ya mume wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ayyuma mraa kharajat min baiti zawjiha bighairi idhni zawjiha la'anatha almalaikatu hatta tarji'a, mwanamke yoyote atakayetoka kwenye nyumba ya mume wake bila ruhusa ya nani? Ya mume wake, analaaniwa na malaika mpaka anarudi. Mwanamke mwingine, sio wote, mashallah, kuna wanawake wengine mashallah wana imani, wana heshima, wanasikiliza ume zao, wanapenda dini, hataki kumkosea Mungu, hataki kumkosea mtume, hataki kumkosea mume wake, akiambiwa kaa anakaa. Mwingine anavaa kabisa, anajipamba, anavaa kila kitu, ndio anamwambia mume wangu nataka kutoka. Hapana, kabla hujafanya chochote ndio muombe ruhusa. Akikwambia ndio ufanyeje? Pale wewe hauombi ruhusa, pale unatoa taarifa kwamba mimi natoka.
Manake unamlazimisha kuruhusu. Akisema kaa, si balaa itaanza ugomvi. Sasa mimi ndo nishapendeza hivi, mimi nitafanya, mimi nishavaa. Sasa nani kakwambia uvae? Si kwanza unatakiwa uombe nini? Ruhusa kwa mume wako. Kwa hivyo amri ya tatu, msipende kutoka toka sana bila ya dharura kisheria. Amri ya nne, wa aqimna sala, simamisheni sala. Ndugu zangu kina mama Kiislamu, Muislamu ambaye hasali hana kheri, wallahi hana faida, wallahi ataenda jahannam siku ya mwisho kama hataki kusali. Na Muislamu ni kusali sala tano. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, ahadi iliyopo baina yetu na baina yao ni sala. Faman tarakaha faqad kafar, mwenye kuacha sala huyo si Muislamu. Na mtu ambaye hasali siku ya Kiyama atakwenda jahannam, katika moto. Allah anasema, anil mujrimina ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Watu wakishaingizwa motoni siku ya Kiyama wataulizwa, watu wa peponi, watu wa Firdaus, watu wa Janna watakuwa wanacheka, wanawacheka watu wa Jahannam, wanamwambia kwa nini nyinyi mnaungua? Kwa nini mko motoni? Watasema lam naku minal musallin, tulikuwa hatuswali. Watasema, watakiri, watakubali wenyewe. Sala ni muhimu sana mwanamke wa Kiislamu, na mtu ambaye hasali hawezi kuingia Janna. Na mtu akifa tu, ukishaingizwa kaburini tu, suali la kwanza unaulizwa kuhusu nini? Swala. Kama ulikuwa mashaallah unaswali, alhamdulillah. Kama huswali ni bakora tu mpaka siku ya Kiyama. Hawezi kukimbia huku ukuta, huku ukuta, juu mchanga, utaenda wapi? Ushakufa tena. Kwa hiyo wasia wangapi huo? Wa nne ni kusimamisha sala. Wasia wa tano, wa atina zaka, na toeni zaka. Ikifika time ya zaka, uwezo wa kutoa zaka unayo, toa zaka. Msaidie mwanamke mwenzako maskini, hana uwezo, fakiri, mjane kafiwa na mume, ana mayatima, unayo pesa sadaka, msaidie kwa siri tena, asijue mtu kama umemsaidia. Kwa nini? Sadaka yako itakusaidia siku ya Kiyama. Kwa hiyo mtoe na zaka. Hiyo ni amri ya ngapi? Ya tano, eh? In ittaqaytunna fala takhda'na bilqawli ya kwanza, wa qulna qawlan ma'rufan ya pili, waqarna fi buyutikunna ya tatu, wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, wa aqimna salah wa atina zakah. Kisha Allah akaendelea akasema, wa ati'na Allaha wa rasulahu, na mtiini Allah na mtume wake Muhammad. Yani usimuasi Allah na usimuasi mtume Muhammad. Ndugu zangu, sisi wanadamu ni wabishi tu, hatutaki kusikia maneno ya Allah, tunamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu leo akiumwa sikio tu, ah, ya Rabbi toba, ya Rabbi nitaswali, ya Rabbi niponyeshe, ya Rabbi. Akiumwa jino tu, mkubwa mzima analia kama mtoto. Uongo? Binadamu sisi ni ujanja tu, ukiumia kidogo tumekatwa na damu tu. Ukiwa we mgonjwa utasema toba ya Rabbi, toba ya Rabbi, nisaidie, ndio unamkumbuka Mungu. Sasa siku zote Mungu anamsahau. Muislamu anatakiwa amuogope sana Allah subhanahu wa ta'ala, anatakiwa amtii Allah subhanahu wa ta'ala na amtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ukisikia Allah amekataza hii, basi acha. Ukisikia Mtume amekataza hii, basi acha. Kama unasema nyi mmezidi bwana, amekataza, amekataza, niache bwana, niache na raha zangu bwana. Sawa, raha ya dunia ni ndogo, lakini iko adhabu kubwa, inabaki adhabu ya kudumu siku ya Kiyama. Wa ati'na Allah wa rasulahu. Kisha Allah akasema innama yuridu Allahu wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allahi wal hikma. Wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio leo tunaishi nao, na amri mbalimbali walizopewa na Allah, na wasia mbalimbali walizopewa na Allah, na maelekezo mbalimbali walizopewa na Allah, na makatazo mbalimbali waliokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wale ambao ndio sasa wanaingia, tunawakumbusha maudhui ya muhadhara wetu siku ya leo ndani ya masjid hii, Masjid Al-Fath hapa Kigali, ni amri 6 au 7 za Allah subhanahu wa ta'ala kwa wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ameanza kwa kusema ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa, enyi wake wa Mtume Muhammad, lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi si kama wanawake wengine. In ittaqaytunna fala takhda'na bilqawl, mkitaka kumcha Allah muwe wacha Mungu kweli kweli, fala takhda'na bilqawl, msiregeze sauti zenu mnapozungumza na wanaume. Fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, asije kuwatamani yule ambaye ana maradhi katika moyo wake. Wa qulna qawlan ma'rufa, na mkiongea daiman wa abadan, ongeeni maneno mazuri, msiongee vitu vya shari, vitu vya madhambi. Kwa hii ni wasia ya pili. Wasia ya tatu, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, na tulieni katika majumba yenu, msipende kutoka toka sana kama ambavyo walivyokuwa wanawake wa zama za kijahilia wakipenda kutoka toka sana. Wa aqimna as-salah, na simamisheni sala tano. Wa atina az-zakah, na toeni zaka. Innama wa ati'na Allah wa rasulahu, na mtiini Allah na mtume wake. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt. Allah anakuamrisheni amri hizi, anakuhusieni wasia hizi, anakupeni mafundisho haya. Lengo lake ni nini? Innama yuridu Allahu liyutahhirakum ahla albayti, au sio? Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa, Allah anataka kuondoleeni machafu. Ahla albayti, enyi watu wa familia ya Mtume Muhammad. Wayutahhirakum tathira, na anataka kuwatakasa utakaso wa hali ya juu. Hii ni amri ya tano. Amri ya sita, Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Nasomeni jamani Qur'ani. Wasia wa sita, wanawake wa Mtume wameambiwa nini? Wasome nini ndugu zangu? Qur'ani. Someni kile mnachosomewa katika majumba yenu, min ayati llahi wal hikma, yani kutokana na aya za Allah na hikma zake. Wameambiwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wasome dini. Wasia wa mwisho, wameambiwa wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasome Qur'ani ambayo wanasomewa ndani ya majumba yao, wasome hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha kana latifan khabira. Hizi ni amri sita za Allah kwa wanawake wa Mtume Muhammad, kwa wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hizi ndugu zangu ni wasia sita za Allah subhanahu wa ta'ala kwa wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa wale walioandika, mwalimu anapotaka kufunga kipindi lazima kidogo arudie, afanye ikhtisar, au sio, majumuisho ya masomo ya somo lake. Kwa wale walioandika, tumesema amri ya kwanza ni wasiregeze sauti. Amri ya pili, waongee siku zote maneno mazuri, sawa. Amri ya tatu, wasipende kutoka toka ovyo mara kwa mara katika majumba yao. Amri ya nne, wasimamishe sala tano. Amri ya tano, watoe zaka. Na amri ya sita, wamtii nani? Allah na mtume wake. Na amri ya sita, wasome, ambayo wanafanya nini? Wanasomewa, inateremka kwenye nyumba zao. Wasia wangu kina mama Kiislam, tusome dini jamani. Wallahi, ukisoma dini yako hakudanganyi mtu, hakusumbuiwi mtu, unajua halali na haramu. Kama hujui dini ni shida sana. Leo nataka nifunge. Wako Waislamu kusoma dini hataki, lakini anataka kusoma lugha za kigeni, anajifunza English. Yes, no, mzungu kala fenesi, anajifunza ile, anataka lugha ya wazungu. Kumbe anayo muda, anayo time ya kusoma English language, time ya kusoma Qur'ani hana. Ah, niko busy mimi. Qur'ani hana time. English aya, ana time, anakwenda English course. Kwenda madrasa hataki, kwenda darsa hataki. Allah atakuuliza siku ya Kiyama. Mtume anasema siku ya Kiyama Qur'an itakuja inaongea, itasema ya Rabbi, fulani alikuwa ananidharau duniani, alikuwa hataki kunisoma. Ya Rabbi, fulani alikuwa akinipenda, anaamka mpaka usiku ananisoma mimi Qur'an. As-siyamu wal-Qur'anu yushaffi'ani li sahibihima yawm al-qiyamah. Qur'ani nafunga siku ya Kiyama itaokoa watu wao wasiende jahannam, waje katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka Qur'an siku ya Kiyama ikuombee, ikutetee, Allah asikuingize jahannam, ipende Qur'an, isome Qur'an, wasomeshe watoto wako Qur'an, wapeleke madrasa watoto wako wasome Qur'an tukufu. Hizi ni wasia sita za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa wasia sita za Allah subhanahu wa ta'ala kwa wake wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muda huu uliobaki